Wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa. Itifaki tuzipunguze ili dakika 5 tuzitumie vizuri. Asante sana. Mimi Mheshimiwa, naomba niende moja kwa moja kwenye mada, na mada yangu nianze na kumbukumbu kidogo. Tarehe 22 mwezi Januari mwaka 2021, Mheshimiwa Waziri, katika ukumbi huu huu ulifanya mkutano kama huu na wasanii hawa hawa wa muziki. Kipindi kile ndo kwanza unaingia madarakani, na ukasema utaendelea na program za kukutana na wasanii makundi kwa makundi, lakini kundi la kwanza ambalo ulipenda ukutane nalo ni wanamuziki wa fani zote. Tulikutana hapa, nami nilibahatika kuwepo kama balozi wa Hakimiliki Afrika na nilichangia mada. Yaliongelewa kama haya yanayoongelewa, lakini kikao chako kile ni wewe tu ndio ulikuwa mwanzo, lakini umati huu unauona, vikao vya kukutana na mawaziri na watendaji wa baraza ni vya miaka na miaka, na yameongelewa ni haya. Siku ile tulijadili jinsi ya muziki wa taarabu unavyokufa, tukatoa ushauri jinsi gani muziki huu ukue, tukashauri kama watendaji wetu hawana uelewa wa kutosha waende hata Nigeria waone muziki wao ulikuzwa vipi. Leo tunakuja kujadili tena haya haya. Mheshimiwa, mimi ni miongoni mwa wasanii ambao nilipata bahati ya kukutana na Mheshimiwa Rais aliyepita Dr. Shein Ikulu. Niliitwa mimi na hawa watendaji walikuwepo. Kupita kule ilikuwa mbinde kidogo, mwaka mzima ulikuwa tunazungurushana mpaka tukatumia ujanja ili sikufika kule. Tukafika, na tulipofika, miongoni mwa kauli ambayo rais aliyepita aliongea kwamba wizara inawadanganya sana. Mheshimiwa Waziri, kuanza upya si ujinga. Ukitaka maendeleo ya sanaa nchini yaanze kukua, vunja kwanza baraza lako la sanaa. Sisi wasanii tunaamini kwamba baraza ndio kilikuwa chombo namba moja cha kukushauri waziri na wizara na serikali kuu. Baraza letu limekuwa la kupokea kutoka juu kushusha chini, sio kuchukua ya wasanii kuyapeleka juu. Na nitaongea kwa mifano. Mheshimiwa, tunaona mabaraza ya wenzetu wa nchi tofauti, maana tuko duniani, na mbaya zaidi sisi wasanii tunaifuatilia zaidi sanaa yetu. Tunaona utendaji kazi wa mabaraza ya wenzetu. Mwangalie Dr. Kapama pale anapopiga kazi sasa hivi wanakwenda kuboresha muziki wa Singeli na wenyewe duniani. Sisi baraza letu halina mpango mkakati, na katika hali hiyo hatuwezi tukafanikiwa. Hata katika familia yako ukiwa una plani, una mpango mkakati, huwezi kufanikiwa abadan. Mheshimiwa, wewe sio mgeni tena kwenye wizara hii. Ulikutana na wasanii mwaka 2021, unakutana tena na wasanii mwaka 2025. Muda utakwenda, utaondoka, atakuja waziri mwingine, tutaitana tena, tutaomba hivyo hivyo tuzungumze changamoto zetu. Wakati Rico anasema kuandika yale maazimio 20 kule wizarani, na mimi nilikuwepo, kwa sababu kitendo cha mimi kwenda Ikulu ndio kilimfanya wa rais mwenyewe aseme kwamba wizara inamdanganya, sasa nataka kukutana mwenyewe na wasanii. Tukakutana pale English Town. Lakini kabla ya pale tulikuwa tunaitwa wizarani kila siku kama wafanyakazi wa wizara. Kila tunachokiandika sicho. Kila tunachokiandika waziri sasa mtanivua nguo, hilo msiseme kwa rais. Hilo msiseme, niacheni mwenyewe. Kabla ya kwenda kule walinishika sikio kwa sababu waliniuliza wanataka kuongea nini na rais. Nikamwambia rais nataka nimwambie mambo manane tu. Wakaniambia usiseme. Nataka nikueleze mheshimiwa, ulisema utanilinda na mimi nakueleza. Bi Mariamu alikuwepo kwenye hicho kikao. Nikaambiwa usiseme utatuvua nguo, usiseme, mpongeze tu rais. Na kweli.
Hawa wasanii wamechoka, wanapimwa kiatu mwaka huu, mwakani wanakuja kuulizwa tena unavaa namba ngapi, kile cha mwakani hajakipata. Hii ndio maana shirikisho baada ya kutokea liliita waandishi wa habari tukafanya press, na bila shaka waziri taarifa unazo. Wasanii walikuwa wanaomba wakutane na Mheshimiwa Rais, na hata ulipotuita leo wengi humu fikra zao zilikuwa zinasema kwamba tunakwenda kupozwa tusende kuonana na rais. Lakini Mheshimiwa, shirikisho limetoa tamko kwamba sanaa nchini inakufa. Mimi nadhani Mheshimiwa Waziri, hiki ndio ilikuwa mshtuko mkubwa kwako wewe kukutana na wadau, wapi tumekosea. Tumesikia tu tunataka kuja tuzo. Mheshimiwa, nataka nikwambie tuzo zinataka kuzileta fitna kubwa, zitawabagua mapande mapande ya wasanii, kwa sababu ile sanaa yenyewe ya kutolea tuzo iko wapi? Usisikie wala usidanganywe kwamba ukiona sijui wasanii wa filamu wameenda wameshinda tuzo sijui, sio kweli. Filamu zetu hazina viwango, hazina. Na ndio maana ukitaka ulijue hilo, tamasha letu la Zifu filamu zetu haziingii. Zile unazoona zinaingia zinapokelewa na Emerson mwenyewe baada ya kukosa filamu za Zanzibar zinazokidhi vigezo vya kuingia Zifu. Bi Mariamu ndio shahidi, alikuwa mwenyekiti mjaji katika hilo tamasha. Kwa hiyo hizi tuzo ambazo tumezisikia zinataka kuja hizi, Mheshimiwa, unakuja kuleta fitna kubwa na mpasuko mkubwa kwa wasanii. Sanaa yetu ya Zanzibar inakufa. Tukae chini tuanze kwanza, tunaweza vipi kuinua sanaa nchini kabla ya tuzo. Zitakuja kutugombanisha, kutufitinisha sote. Sanaa inakufa. Mheshimiwa Waziri, namalizia swala la sera.
Malizia, malizia.
Tangu enzi ya Dr. Amani Karume, sisi wasanii tunakutana, tunajadili sera, tunapewa shilingi 20,000 tunasaini, tunakwenda. Awamu inapita, mnakutana tena, mnajadili sera, sera haifiki. Kuna upigaji mwingi na vitu vingi vinafanyika. Baraza tulihitaji kuwa lenyewe ndio litayasemea haya. Nikupe mfano mmoja. Mheshimiwa, ukitaka kushuti filamu Zanzibar kwa wageni wanaokuja, maana si wenyewe uwezo wa kushuti filamu kubwa hatuna. Wageni lazima ukate kibali Baraza la Sanaa. Dola ngapi Mrajis? 300. Ukitoka hapo unakuja hapa habari maelezo, unakata kibali dola 750. Ukienda Mji Mkongwe inategemea sio mkurugenzi kaamka vipi, na wewe unakata kibali. Ukitaka ushuti Forodhani ukate kibali, ukitaka ushuti Ngome Kongwe ukate kibali. Hapo hapo shehe ana uwezo kuja kukwambia usishuti, hajapata barua kutoka mkuu wa wilaya. Haya, nilikutana na katibu. Katibu nilikutana naye ofisini kwake, nikamwambia katibu, mbona tunakatishwa kibali kimoja kwa vitu viwili, wageni wanatushangaa. Katika nchi za wenzetu hawafanyi hivi. Kibali kinachotolewa habari maelezo na kibali cha Baraza Sanaa hicho hicho kimoja, chote umeruhusiwa kushuti katika maeneo yanayoruhusiwa kisheria Zanzibar, chote. Nikamwambia Mheshimiwa, fanyeni mchakato, kibali kitolewe na Baraza la Sanaa, kwa sababu nyinyi ndio mnasimamia sanaa, habari maelezo wasimamii sanaa. Mheshimiwa akanijibu, sikiliza spika, usio kimbelembele, mbavu zako changa, usiseme kila kitu. Mheshimiwa, narudi pale pale, Baraza la Sanaa ndio tatizo kubwa. Sisi wasanii tunawezekana hatuna elimu, lakini tuna ufahamu na hicho tunachokifanya.
Asante, tuwape nafasi.
Kwa hiyo asante sana Mheshimiwa Waziri,